Akili ni nywele. Ehe. Huko kwenye magrupu ya WhatsApp kuna mmoja ambaye tabia yake yeye ni ghosti, hachangii chochote tangia mmeanza hilo grupu. Alafu kuna wengine tabia yao ni kutuma zile mnaita memes, sijui mnasomaje kwa Kiingereza, inaitwa memes. Anatuma yeye kutuma tu memes yoyote, aangalie, anatupia kwenye group. Alafu kuna mwingine tabia yake ni kutuma yani yanayoendelea kwenye maisha yake. Anatuma picha kwa yanayoendelea kwenye maisha yake. Anaweza akaposti yuko shambani, anaonesha mabuti. Anajua mwenyewe kitu gani kinaendelea kwenye maisha yake. Alafu kuna mwingine ambaye tabia yake ni kutuma tu vyakula. Yuko hotelini anakula, anawapostia. Kuna hawa wengine ambao kwa nje hivi jamii inamuonaga ni mstaarabu, mpole, lakini video ambazo anaziposti kwenye magrupu ya WhatsApp. Siku hiyo jamii ikaja kwenye grupu lao la WhatsApp. Ah, wanashangaa sana. Alafu kuna yule baba mchungaji au mama mchungaji, wale ambao ndo wanapostigi mistari ya Biblia kila asubuhi, siku ya leo, neno la leo. Na kuna ile ya kubaguana fulani hivi. Kakuta kuna kajamaa huko, sijui kadada, sijui kamama, sijui kababa, akajibugi mtu yoyote akiposti pale sijui ni nini kwenye grupu, ajibu chochote, ila unaona kabisa mtu fulani na fulani akiongea, hata kama ni usiku wa manane, akiandika pale lazima atakuja atajibu. Ana watu wake yani. Hata ukituma wewe kichekesho wala acheki, anakaa kimya, ila fulani na fulani na fulani wakituma vichekesho anacheka. Ubaguzi tu kwenye magrupu haya ya WhatsApp. Kuna mwingine unakuta ni mtu si yuko kwenye masuala ya afya ya asili, sijui madawa ya asili, unakuta anatuma kila siku, anatuma sijui nini za kuongeza nguvu za nini sijui. Anatuma tuma hata kama mcomment chochote, ajali wala nini, kesho tena atatuma, anatuma madawa ya asili kwamba yanapatikana na nini na nini. Alafu kuna wale wadada unakuta wanaposti biashara zao, wanaweka kwenye group biashara zao kila asubuhi. Picha kama sita saba. Karibuni, karibuni, napatikana Kariakoo. Na kuna mwingine kwenye group anakuwa very active. Hata ikiwa ni saa 8 za usiku, hata ikiwa ni saa 9, sijui saa ngapi, ukituma kitu chochote kwenye group ameshajibu. Sasa cha ajabu unaweza kukuta labda okay, inaweza kawa labda ni mama. Mpaka unajiuliza huyu na ameolewa, unauliza huyu jamani, ndoa anaitumikia saa ngapi? Muda wote yuko online, yani active. Kuna wengine hawa ndo funga kazi, hawachati chochote kwenye grupu, wala hawadiscuss hata muwe na ma discussion serious namna gani kwenye grupu, wapo kimya. Wale ambao wameweka picha ya Mheshimiwa Rais kwenye DP, wanajikuta watu wa system.